Lakini ikitokea, hata mimi kwangu ikitokea kwamba mimi nimelala au mke wangu amelala, basi kama anahitaji kupata mwenzi, lazima pawepo kipindi cha uchumba, amtazame hivi huyu jamaa atafaa kama yule jamaa aliyeondoka, au nitakuwa nakwenda.
Unamaanisha kwamba lazima, mimi nilifikiri kwa sababu tayari alishakuwa na kipindi hicho cha uchumba hapo mwanzo, basi hiyo inamtosha kuingia tu katika ndoa kwa sababu ni hatua ambayo alishaifahamu.
Kwani alifanya uchumba na huyu wa sasa? Sasa alifanya na huyu aliyekuwepo. Vinginevyo watuambie kwamba walikuwa na uchumba wakati wakiwa na uchumba mwingine. Kama alikuwa akiendesha uchumba na watu wawili kwa wakati mmoja, basi tunaweza tukasema kwamba haina haja. Lakini kama kweli hakuwahi kuwa na huyo mtu kwa maana ya kumfahamu, lazima kipindi hicho kiwepo. Kwa hivyo sio tu kwa vijana, bali hata wale ambao wanaingia kwenye ndoa kwa mara nyingine, bado hicho kipindi ni vizuri kikawepo kwa ajili ya kujiandaa wanapoelekea katika ndoa yao.
Asante sana. Sasa ni mambo gani muhimu ambayo yanatakiwa kuwepo wakati wa kuelekea katika ndoa?
Wakati mambo ya kuzingatiwa yaliyo muhimu, niseme kwa Waadventista wa Sabato inashauriwa sana, na hili nadhani si kwa Waadventista wa Sabato lakini pia hata watu wengine, kwamba ni vizuri kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, adabu, yani uhusiano wenu uwe na adabu. Sasa tukisema uwe na adabu inamaanisha nini? Hapa ndipo tunapokuja kwenye ile swala kwamba tendo la ndoa halitakiwi kuwepo, kwa sababu hilo ni kwa ajili ya watu walioko katika ndoa peke yake. Katika hilo swala la adabu ndipo tunapokuja kwamba lazima uheshimu wazazi au walezi wa huyo mwenzako, kwa sababu hajawa wa kwako, yuko na watu wengine, kwa lazima wapatie heshima yao. Kwa hivyo adabu ni lazima iwepo, hilo ni jambo la kwanza. Jambo jingine ni usahili. Usahili kwa wanaopenda Kiingereza tunasema simplicity. Kitu rahisi. Usifanye jambo likawa gumu. Ni vizuri mambo yanayofanyika kwenye uchumba yakawa ni mambo ambayo ni rahisi. Kuna watu wamefanya uchumba wao umekuwa mgumu sana. Nitakupa mfano baadhi ya mambo ambayo yanafanya uchumba unakuwa mgumu hata baadaye kuleta tabu. Wewe kwenye uchumba mnaanza kufuliana nguo. Binti anakwenda kufua nguo kwa mwanamume. Anakwenda kusafisha nyumba ya mwanamume. Kwenye uchumba hapo.
Hivi unajua sasa hivi ndio mambo ambayo wanafanya vijana walio wengi sasa hivi.
Kwenye uchumba hapo unakuta kijana kamnunulia mwanamke gari kwenye uchumba hapo. Wakati ndio kwanza wanaangaliana angaliana, na hata kama sio vijana, hata kama ni watu wazima ndio mnaangaliana angaliana kama mnafaa. Baada ya siku mbili tatu mmegundua kwamba huyu naona hatutaendana, mnaanza shida. Acha mambo yawe rahisi.
Kabla hujaendelea mwalimu. Unajua kuna kitu ambacho kimekuwa kikijadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya kumsomesha mchumba, kumpeleka shule, unalipa ada. Sijui hili unaweza kulizungumza vipi kama mwalimu, kwa kuwa umegusia habari ya kumnunulia gari
Hatusomeshi mchumba, tunasomesha mke au mume.
au
Mchumba ukimsomesha sio dhambi wala sio kosa, ila jua umetoa sadaka, usije ukaanza baadaye kusumbua watu.
nirudishieni,
Sadaka huwa hairudishwi.
rudisha mali yangu bwana.
Hapana, wewe ukisomesha mchumba jua umetoa sadaka, usije ukasumbua watu. Somesha mume, somesha mke, somesha watoto wako, somesha ndugu zako.
Nunulia gari mkeo au mumeo, sio mchumba.
Nunulia gari mke wako, mumeo, mchumba. Ukinunulia gari mchumba umetoa sadaka.
Kama wanaaminiana ndio hiyo sasa. Kwa
Na ndio jambo la tatu linalokuja hapa, uaminifu. Ndio jambo la tatu, uaminifu. Uaminifu. Sasa hapa kwenye uaminifu, tuna watu leo hii ana wachumba watano.
wachumba watano ni kitu gani?
Ndivyo wanavyosema wao. Yaani wewe hapo ni mchumba, fulani kule ni mchumba, kuna mwingine ni mchumba, uaminifu hakuna. Na katika hilo la uaminifu ndio hilo ambalo umelisema. Mtu anakwambia, mimi sasa ninaona wewe mwenzangu umesoma sana, lakini mimi kwetu ni maskini. Na mimi ungenisaidia nikasoma soma nikafikia hatua yako. Si kwamba kweli anatamani afikie hatua yako ili muoane, anataka umsomeshe, akifikia hatua fulani akuache hapo na mambo yako, na yeye aolewe na yule au amoe yule ambaye anamuona anamfaa. Uaminifu haupo. Kwa hiyo ni vizuri sana wakati wa uchumba kuambiana ukweli.
Mimi nina shida 1 2 3. Bwana, mimi mwenzako, kuna kitu huwa wanakiita wana michezo kupiga jalamba, wanapasha. Mwenzako mimi nilipasha. Sasa wakati wa kupasha, matokeo ya kupasha yapo, kuna wawili wako huko. Kwa hiyo ukiwa mwenzi wangu ujue kuna wawili wananihusu. Uko tayari? Ambia nini ukweli. Kwa hiyo uaminifu ni jambo la msingi. Na jambo jingine la mwisho ni makusudi ya dhati ya kumpendeza Mungu. Nuieni wakati wa uchumba wenu kumpendeza Mungu. Wakati wa uchumba na hata mtakapokuwa mmeingia kwenye ndoa, muwe na hiyo nia ya dhati kabisa kwamba tunataka tumpendeze Mungu. Sasa sio, ngoja niseme kwa mfano, watu kwenye uchumba, labda wazazi wa upande mmoja wanaona kama vile hapana hapana hivi. Walivyokuwa na akili mbovu wanapanga hata ikiwezekana kuwadhuru wale wazazi ili tu wenyewe waweze kufanya nini? Kuoana. Au watoroshane ili waweze kufanya nini? Kuoana. Hayo sio yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tukayazingatia hayo.
Umenikumbusha kitu mwalimu. Yupo rafiki yangu sitamtaja kwa jina wala sitaeleza sana, lakini alifika hatua ya kumsomesha mchumba, na yule mchumba alipokwenda shuleni akakutana na mchumba mwingine, naona, na yule kafanya sehemu yake kabisa, katoa ada, na wakati anamaliza masomo yule dada akapata mtu mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi tayari. Unaona kilichotokea, akaamua kuolewa na yule mwingine. Yule aliyetoa ada wala hakushughulika naye. Unajua kilichotokea, yule aliyelipa ile mahari